Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Usisubiri dakika za mwisho utamani kama ambavyo yule tajiri alipofika mahala akamwambia Baba Ibrahimu, nakutuma mtume Lazaro akachove japo ncha ya kidole chake ndondoshe tone la maji, maana hapa nilipo ninakaukiwa. Usisubiri hizo nyakati, wakati wa kumcha Bwana ni sasa. Usisubiri mpaka mtu aliyetangulia amwambie kama inawezekana, ninao ndugu nimewaacha kule duniani, nimemwacha mjomba wangu Mbagala, nimemwacha shangazi yangu Temeke, nimemwacha shangazi yangu yuko kule Kijitonyama, naomba angalau watume. Ibrahim atakwambia hata mtu akitoka wafu hawataweza kumwamini kama wameshindwa kuamini maaskofu walioketi mahala hapa. Bado nakuomba, wakati nyakati zipo, mtafute Mungu wako.
Yes bana, kwanza kabisa kikubwa ni kushukuru hapo ambao umechukua muda wako na kusubscribe katika chaneli yetu. Tunasema asante kwa kwamba unazidi kutufuatilia katika matukio pamoja na habari kama ambavyo anatufikia katika meza yetu ya habari. Siku ya leo tuna taarifa nyingine ambayo tumekuja kuizungumzia kwa pamoja, na taarifa hiyo inahusiana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye amemaliza muda wake Bwana Paul Makonda kuburuzwa mahakamani. Taarifa hiyo ikoje? Nitakwambia hapa hapa, ila kama hujasubscribe hakikisha unafanya hivyo, na kama hujabonyeza alama ya kengele hakikisha unabonyeza ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya pamoja na matukio pindi zinapotufikia. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha, kwani wanakwambia mambo ni mengi, muda ni mchache, ukicheza tu utapitwa. Basi sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakusogezea vile ambavyo hautopita navyo. Bana, siku ya leo tuna taarifa hapa mezani ambayo imetufikia kuhusiana na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda. Kwanza kabisa ni mmoja wa wanasiasa ambao wamekuwa wakizungumziwa sana katika mitandao ya kijamii pamoja na vyombo vya habari, hasa toka pale alipoamua kuachana na ukuu wa mkoa mapema mwezi Julai mwaka jana na kwenda kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea ubunge katika jimbo la Kigamboni, jimbo ambalo alikosa nafasi na nafasi yake ikachukuliwa na Dr. Faustin Ndugulile. Sasa katika taarifa ambayo imetufikia mezani hapa ni kwamba aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda anatarajiwa kufikishwa mahakamani kujibu tuhuma za matumizi mabaya ya madaraka, ikiwemo kuvamia ofisi ya Clouds Media Group Machi 17 mwaka 2017. Na kwa mujibu wa taarifa ni kwamba maombi yamewasilishwa mahakamani na mwanasheria wa kujitegemea, na taarifa hiyo imeandikwa katika gazeti la Raia Mwema kama ambavyo unaona hapo. Wao ndio ambao wameweza kuelezea swala hilo katika ukurasa wa 4 kama ambavyo. Na kikubwa ambacho tunahangaika hadi muda huu ambao tunazungumza ni kuhakikisha kwamba tunakupatia kwa kina undani wa taarifa hiyo. Awali pia taarifa kama hizi zilizagaa katika mitandao ya kijamii, hasa mtandao wa Twitter pamoja na mtandao wa Instagram, ikihusishwa kwamba Bwana Paul Makonda amekamatwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa yani TAKUKURU. Na taarifa hizi zilizagaa siku chache tu baada ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Bwana Lengai Ole Sabaya kukamatwa kwa ajili ya mahojiano kabla ya kufikishwa mahakamani, na ndiko ambako taarifa hizo zilizuka zaidi na kuzungumziwa kwamba Bwana Paul Makonda pia naye amekamatwa kwa amri ya serikali, taarifa ambazo zilikanushwa vikali na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Bwana Hamduni. Aliweza kuzungumzia swala hilo vizuri kabisa na waandishi wa habari ambao walipata wasaa wa kumuuliza na kusema ya kwamba kwa wakati huo Bwana Paul Makonda hakuwa mikononi mwa polisi, bali kama akihitajika kwa lolote watatoa taarifa rasmi katika vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii kama ambavyo walifanya kwa Lengai Ole Sabaya. Kumekuwa na tuhuma nyingi sana kuhusiana na Bwana Paul Makonda ambazo zimekuwa zikijadiliwa kwa kina katika mitandao ya kijamii na watu mbalimbali, kila mmoja kwa nafasi yake amekuwa akizungumza juu ya lile ambalo anataka kuzungumza. Lakini kama ambavyo nimekuletea ujumbe huu kama ulivyoandikwa na gazeti la Raia Mwema, ni kwamba mwanasheria wa kujitegemea ndiye ambaye amefanya maamuzi ya kupeleka shauri hilo mahakamani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Bwana Paul Makonda anawajibishwa. Na moja ya matukio ambayo aliandika hapo ni tukio la uvamizi alilolifanya Clouds, na swala hilo pia lilizua taharuki sana mwaka 2017, watu wengi wakihitaji kwamba awajibishwe, lakini swala hilo baada ya kufanyia uchunguzi, maamuzi yaliyofanyika ndiyo ambayo yalifanyika. Kwa ujumla, Bwana Paul Makonda amekuwa ni moja ya viongozi ambao wamekuwa wakizungumziwa sana kutokana na uongozi wake ambao umetukuka, na hasa kipindi akiwa madarakani aliweza kufanya mambo mengi sana na makubwa, na moja ya vitu ambavyo watu wengi hawatokaa kuja kumsahau Bwana Paul Makonda ni vita vya madawa ya kulevya ambayo alipambana nayo kwa kina kuhakikisha kwamba anawataja mapapa anayojihusisha na madawa ya kulevya na wale ambao walibainika ya kwamba ni kweli walikuwa wanafanya shughuli hizo basi wafikishwe mahakamani. Lakini vile vile Bwana Paul Makonda ni moja ya watu waliotetea wanawake hasa ambao walikuwa wakinyanyasika na waume zao, na nakumbuka alitoa mpaka namba ya simu kuambia kwamba kama mwanaume wako akikunyanyasa, kama ukifanyiwa kitu kibaya na familia yako, hakikisha unatoa taarifa na mimi nitachukua maamuzi kwa uharaka na swala hilo nitalifanyia kazi. Lakini haikuishia hapo, pia Bwana Paul Makonda amekuwa ni moja ya watu ambao walipambana katika vita dhidi ya watu waliokuwa wakishiriki tendo la ndoa kwa jinsia moja, swala ambalo limekuwa ni kinyume cha sheria na taratibu asilimia kubwa duniani. Watu hawatekelezi swala hilo, na kwa Tanzania wapo ambao walikuwa wakifanya hivyo, na ndio maana Bwana Paul Makonda aliliingilia kati swala hilo na kusema ya kwamba watawajibishwa, kwani kwa sheria za Tanzania swala hilo ni kinyume cha taratibu. Na hiyo ilikuwa pia ni moja ya vita ambazo zilizua gumzo sana katika mitandao ya kijamii katika kipindi kile ambacho alikuwa akipambania. Lakini katika tatuzi za migogoro mbalimbali ikiwemo migogoro ya madereva, migogoro ya makondakta, na Bwana Paul Makonda amekuwa akipambana sana kwa kina kuhakikisha kwamba swala hilo haliwepo katika jiji la Dar es Salaam. Lakini vile vile Bwana Paul Makonda pia alipambana katika vita ya janga la homa kali ya mapafu, ambako kama tuna kumbukumbu, mapema mwaka jana mwezi wa 3 alitangaza mgonjwa wa kwanza kutoka Arusha, lakini kwa Dar es Salaam ilikuwa sehemu ambayo ilikuwa na wagonjwa wengi. Bwana Paul Makonda alihakikisha anapambana kwa hali na mali akishirikiana na aliyekuwa waziri wa afya kwa wakati huo Madam Ummy Mwalimu, lakini vile vile Faustin Ndugulile ambaye alikuwa msaidizi wake, walipambana kuhakikisha kwamba wanaweka sawa swala hilo la janga la homa kali ya mapafu, na Makonda alisimama kifua mbele. Na nakumbuka kipindi hicho aliwahamasisha sana wana Dar es Salaam kuhakikisha kwamba wanazingatia swala zima la usafi ili kujiepusha na janga la homa kali ya mapafu. Lakini si hilo tu, pia katika mchakato wa kupata katiba mpya Bwana Paul Makonda alipambana katika bunge la katiba akishirikiana na Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na marehemu Samuel Sitta ambaye kwa kipindi hicho ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa bunge lile la katiba. Bwana Paul Makonda alisimama pia kifua mbele kuhakikisha kwamba Tanzania inapata katiba mpya, na moja ya vitu ambavyo anavikumbuka ni kuhusiana na mazungumzo yake ama maoni yake aliyotoa kwamba ikimpendeza Mwenyezi Mungu Tanzania iwe na makamu wa rais wa kike, na swala hilo lilitimia, kwani Tanzania ilikuja kumpata Samia Suluhu Hassan kuwa makamu wa rais na kwa sasa ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa ujumla, CV ya Makonda imebeba vitu vingi sana ambavyo tutavizungumzia hata mpaka kesho, kwani katika muda ambao ameongoza Dar es Salaam akiwa kama mkuu wa wilaya, lakini vile vile akiwa kama mkuu wa mkoa, amefanya mambo mengi sana yaliyoacha alama katika uongozi wake, na ndio maana hata kielimu ameenda kujiendeleza ili kuhakikisha kwamba wanazidi kutekeleza mambo makubwa katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bana, mimi nachokuomba tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, na undani wa taarifa hii nitahakikisha kwamba nitakujuza hapa hapa katika meza yetu ya habari ili kuwa kwanza kufahamu kile ambacho kinaendelea. Waambie wenzako, waambie wenzao, GM behind the MIC. Nimekusogezea hili ama out.